Tumeangalia shule, tumeangalia barabara, tumeangalia afya, tumeangalia pia na maji. Na lengo letu ni ziara ya kuangalia maendeleo ya miradi. Na miradi iko ya namna tatu, iko miradi mkakati inayofadhiliwa na serikali kuu, iko miradi inayofadhiliwa na manispaa yenyewe maana yake own source, lakini iko miradi ya wadau wa maendeleo. Ndani yake kuna misaada, kuna mikopo. Miradi yote hii tunataka kuipitia kuona hali inavyoendelea. Kama manispaa wamekwama, wilaya imekwama, tuone kama mkoa tunakwamua vipi na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora kwa wakati kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi 15-20 chini ya mwenyekiti wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyoahidi. Sasa hapa mambo yanaenda vizuri katika miradi ya afya, maji pamoja na barabara. Kwa kazi nilowapa ni moja tu. Nataka kituo hiki cha afya ambacho tulipewa fedha na TAMISEMI chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya milioni 400, tuone ratio ya majengo. Hapa kuna majengo matatu, sehemu zingine nimekuta kuna majengo matano. Tuangalie ratio ya majengo kwa maana ya kuona uhalisia. Kwa nini wenzetu waende mpaka majengo matano saba, sisi ya kwetu tuishie majengo matatu? Lakini kubwa nililolibaini kwa Temeke ambalo hili mkuu wa wilaya pamoja na meya na mkurugenzi wamefanya vizuri ni kwenye usimamizi wa ujenzi wa barabara. Na ndio maana huwa kuna wakati unatamani kama kiongozi upunguze maadui kadri inavyowezekana. Lakini nimekuja kugundua kumbe swala la kupunguza maadui ni gumu. Gumu kwa sababu gani? Haiwezekani Temeke wakajenga barabara kilomita 1 kwa shilingi milioni 900. Alafu Kinondoni wakajenga barabara kilomita 1 hiyo hiyo single carry kwa bilioni 2 na milioni 150. Sasa unajiuliza, wilaya iko ndani ya mkoa mmoja, wakandarasi ni hawa hawa, lakini kwa Temeke wamefanikiwa kujenga kwa milioni 900 single carry, lakini kwa Kinondoni single carry hiyo hiyo wamejenga kwa bilioni 2 na milioni 100 karibia 50. Maana yake ukizichukua zile fedha zinazojenga Kinondoni zinaweza kujenga kilomita 2 pointi kwa Temeke, lakini Kinondoni inaishia kilomita 1. Na mbaya zaidi, bei ya ujenzi nishakwisha kusema ya kilomita 1 kwa bilioni 2 na pointi ni kubwa mno kuzidi hata TANROADS. Na ukiangalia mzigo unaobeba kwenye ile barabara ni tani 10, wakati TANROADS wanaojenga kwa bilioni 1.2 wanabeba tani mpaka 50. Sasa hapa ndipo palipo na tatizo ya kwamba kuna uwezekano tumejisahau kwenye usimamizi wa hii miradi ya kimkakati, hasa miradi ya DMDP, tukaikutana na gharama kubwa inayokwenda kuwapa mzigo wananchi badala ya kuwapa unafuu. Namwelekeza mtaalamu wetu na msimamizi wa TAKUKURU kwenye mkoa wa Dar es Salaam aanze uchunguzi mara moja wa upatikanaji wa tenda na swala zima la hawa ndugu zetu wanaoweza kujenga kwa bilioni 2 kwa kilomita 1 wakati Temeke wanajenga kwa milioni 900 kwa kilomita 1. Nimeona hapa wamepiga hatua. Hata ile kwa double carry kwa Temeke wanajenga kilomita 1 kwa bilioni 1 na milioni 600. Maana yake hapo ukiongelea double carry, maana yake unaongelea barabara mbili zinazopita laini mbili, lakini bado kwa ndugu zangu wa Kinondoni hawajengi hivyo. Kwa wale watu wote walioko chini ya DMDP watatueleza, hususan kwenye mkoa wetu, kwa nini barabara za Kinondoni zinatumia mabilioni kwa kilomita 1 wakati ndugu zao wa Temeke wanatumia milioni 900. Wangeweza hata kuja kujifunza hapa. Au mikataba ya Kinondoni ni ya kishua sana kuliko mikataba ya wapi? Ya Temeke. Lakini nachotaka lazima tusimamie upatikanaji wa fedha hizi ziende kutumika kwa manufaa ya wananchi walio wengi. Dar es Salaam inahitaji barabara, Temeke inahitaji barabara, Kinondoni kila mahala watu wanahitaji barabara. Pesa hizi tulizokopeshwa za World Bank bilioni 700 ni vema sana zikatumika vizuri, zikapeleka maendeleo kwa wananchi, ili wananchi waone matokeo chanya ambayo rais aliwaahidi katika uchaguzi 2015 na katika ilani 15-20. La mwisho, nisema pale mwanzo, tunataka hizi tenda kubwa zote zinazotolewa kwenye mkoa wa Dar es Salaam, wataalamu wetu wahakikishe tenda hizi zinashirikisha wazawa. Haiwezekani mgeni anachukua asilimia 100 ya mkataba na hakuna masharti ya kisheria Ya kumweka mzawa. Faida ziko kubwa mbili. Moja, mzawa akiwa ni sehemu ya kampuni kubwa la kimataifa, tuna uwezo mkubwa wa kutransfer knowledge, tuna uwezo mkubwa wa kutransfer teknolojia, tuna uwezo mkubwa wa kumwezesha huyu mzawa kesho akawa mfanyabiashara au kampuni kubwa. Lakini faida ya pili, kupitia mzawa akipata kazi, wamepata ndugu zetu. Sio dhambi kupendeleana na sisi. Tuna miradi mikubwa ya maji, tuna miradi mikubwa ya barabara, tuna miradi ya mabilioni. Hii ya DMDP tu tuna zaidi ya bilioni 700. Nataka kuona wazawa nao wakiwa sehemu ikipungua sana asilimia 40 kwenye miradi. Tuna miradi ya maji, maji yanayotoka Mpiji na Kimbela, nani Mpiji na Mpera, visima 20. Mtandao wa kusafisha hayo maji utatumia zaidi ya bilioni 370. Hizi bilioni 370 lazima isipungue asilimia 40 ya mzawa kuwepo. Tuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi nataka ndugu zangu na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati pekee tulioupata wa kuijenga taifa na kujenga uchumi wetu ni kipindi cha Rais wetu Magufuli, ambacho kila mzawa akipata nafasi maisha yake pia yafanye nini? Yatabadilika. Hiki kilio cha hali kuwa ngumu inatokana pia na wataalamu wetu kutokuweka masharti ya kisheria ya wazawa kupata kazi kupitia makampuni haya yanayokuja kimataifa. Vinginevyo watakuwa wanabeba hela yote wanapeleka kwa, na baadhi ya makampuni mengine yamepata taarifa, wanalipwa pesa zinaenda kwenye nchi zao kwanza, na vifaa wananunua huko huko. Tunataka simenti wanunue hapa hapa mkoani, tuna viwanda vya simenti. Nondo wanunue hapa hapa, tuna viwanda vya nondo. Na kama ni swala la TBS, tunao viwango standard ya kwetu ya Kitanzania. Na kama wanataka vigezo viongezeke, wakawaambia wenye viwanda wataongeza ili wa supply kwenye ile soko, kuliko kuwaacha wazao wakiwa hawana kazi, na wakati tuna miradi mingi ya mabilioni inayoweza kunufaisha Watanzania. Niwashukuru sana Wanatemeke na watakia kila la heri. Endeleeni kuwa wakali kwenye usimamizi wa miradi ya maendeleo, lakini pia nawapongeza kwa kumaliza vitambulisho, kwa sababu vitambulisho wilaya ya Temeke imemaliza pia vya wamachinga. Lakini sambamba na hilo, muongeze spidi ya ukusanyaji wa mapato. Kazi yako mkurugenzi wa ukusanyaji wa mapato ni nzuri, ongeza ili ifike hatua ya kwamba Temeke iendelee kuwa na nguvu ya own source. Lakini mwisho nawapongeza kwa ajili ya kutenga mfumo wa kuwapatia wakina mama, vijana na walemavu katika zile asilimia 10, na kuhakikisha kwamba vijana hawa sasa, kama walivyoweka mkakati, hata matofali ya miradi kama hii yananunuliwa kutoka ndani ya vijana ambao manispaa imewawezesha kwa kuwakopesha pesa ama kwa kuwakopesha vifaa vinavyoweza kusaidia wakajitengenezea kipato na ajira kwa ujumla. Kimsingi tunataka kila mradi ulete tija, si tu kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini kwa wananchi wote wanaozunguka hayo maeneo. Dar es Salaam oye!